Marhaba wa marhaba, mpenzi mtazamaji kwenye runinga ya Ronny TV kila siku ya wiki, bila shaka tunatangamana papa hapa ili kupata kuzungumza, kuliwazana, kutiana moyo na zaidi kufarijiana katika mambo mengi, haswa katika kipindi hiki kigumu cha maambukizi ya homa ya corona au kipenda COVID-19 ambalo sasa ndilo gumzo kote ulimwenguni. La kwangu jina ni Ronny Reagan, ikiwa ni siku ya Jumapili, siku bora kabisa, majira ya Afrika Mashariki zikiwa ni saa 2 East African Time, kwa wale ambao wanazungumza King'eng'e na Kimombo. Na kumbuka kila siku tunakueleza kwamba runinga Ronny TV ndio sababu haswa na kiini cha wewe kutukuza. Ndio maana haswa tumefika papa hapa tulipo kwa mchango wako, kwa kutushika mkono, kutupakata, ili kuhakikisha kwamba tunatamba na kutakata katika ino fani na tasnia na fani ya wanahabari. Ikiwa ndio siku zaidi ya siku, kumbuka nimekuleteni mgeni zaidi ya mgeni, binti zaidi ya binti, malkia zaidi ya malkia, mama na dada zaidi ya dada, mlezi zaidi ya mlezi, mwanahabari zaidi ya mwanahabari, na jagina mshauri nasaha wa masuala ya ndoa, vijana na kila mtu katika jamii. Nitakueleza kwamba huyu ni gwiji, ni galacha, na zaidi nitakueleza kwamba ni jasiri wa misimamo mikali katika jamii. Nakumbuka ni adui na hasidi wa maovu yale yote ambayo yanatekelezwa katika jamii, bila shaka haendani nayo na hakubali nayo, ndio maana anayakemea na kuyalaumu hasa katika vipindi vyake vya kila siku. Nani huyo? Ni Malkia Mama, ama ukipenda mtoto wa mama Ann Njogu, jina kubwa, jina la kazi. Nitakueleza kwamba bila shaka utapenda sura yake, mayala yake ya macho, tabasamu yake, mashallah. Tunazungumzia nywele zake jamani. Mwendo ni wa aste aste, mwendo ni wa njiwa jamani. Malkia, karibu sana.
Unafanya ni blush. Hiyo ni nzito, hiyo ni nzito. Ai, Ronny.
Wambaje?
Sina neno.
Mzima?
Nashukuru.
Ni kitambo tumezungumza, ni kitambo tumeonana, ni kitambo tumeongea. Lakini baada ya mashabiki wanaoienzi kazi yako, wanaokusikiza redioni kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kwenye vipindi vyako kupitia Radio Maisha masafa ya 102.7, wakasema kwamba itakuwaje kama hutatualikia Ann Njogu, itakuwaje kama hutatuletea Ann Njogu, siku yetu itakuwaje, mwezi wetu utakuwaje, katika kipindi hiki kizito cha corona itakuwaje? Nikasema basi kwa sababu nyinyi ndio wenye usemi, nyinyi ndio matajiri wangu, mmeniajiri, niwatendeeni haki, ndio maana nimekuleta Ann.
Asante, nami nashukuru sana kwa sababu si kila siku ambapo unasikia watu wanakuhitaji, eh? So mahali ambapo unapendeka, mahali ambapo unahitajika, mimi nakubali, naitikia mwito. Nashukuru sana kwa hii nafasi Ronny Reagan. Si jambo la kawaida kusema kwamba lazima watu wanipende, lazima watu waniite, so I don't take it for granted, eh? And thank you for the opportunity.
Nashukuru sana.
Yeah.
Ann, umeshindaje mwanzo kabla ya chochote kile? Hali yako imekuwaje? COVID imekupelekaje?
COVID, sitadanganya. COVID si kitu ambacho mimi nilikuwa natarajia. Personally imeniweka katika ile hali ya kusema jamani, mambo mengi sana yamesimama. But unajua kuna ile mipango ambayo mwanadamu anakuwa nayo, unasema kwamba kesho nitafanya, kesho nitaishi, kesho nitatimiza mambo mawili matatu. So COVID imesimamisha baadhi ya mambo mengi. But tunashukuru Mungu kwa uhai, kwa sababu ni wengi ambao wamepumzika, wengi ambao ni wagonjwa, but the fact that we are here ni sawa tu, tutafanya miradi baadaye.
Na hali yako Ann, hali yako imekuwaje ikizingatiwa kwamba hivi sasa tunazungumza tunaona kipindi hiki kizito cha COVID kimetupeleka, na kweli vile unasema hali imekuwa ni tete kidogo, imekuwa ni tatanishi, mambo mengi yamesimama, si jinsi tulivyokuwa tumetarajia. Unapata watu wanalia, watu wanalalamika, watu wanalalama, ndoa zimevunjika, jamii zimetengana kupitia ama kufuatia na kutokana na kipindi hiki kizito cha homa ya maambukizi ya corona. Na Ann, mbona jina Ann na zaidi mbona mtoto wa mama na si wa baba jamani?
Oh, hilo swali mimi huulizwa sana na watu.
Kwa sababu
Wanauliza Ann Njogu mtoto wa mama, kwanza mbona mtoto wa mama, baba yuko wapi?
Baba yuko wapi?
Sasa hili jina, hii tag AKA, wanasema kwamba ni AKA mtoto wa mama, nilipewa na wasikilizaji. Na nakumbuka wakati ule nilikuwa nafanya kipindi cha jioni na Mwashumbe, kama unakumbuka enzi za mishemishe kwenye Radio Maisha.
Mishemishe.
Pakawa msikilizaji mmoja ambaye alipiga simu akasema, huyu tumuite mtoto wa mama.
Nikasema mimi sitaki AKAs.
Lilitoka kwa shabiki, msikilizaji tu akasema tumuite,
Msikilizaji, kwa shabiki msikilizaji, tumuite tu mtoto wa mama. Then nikaona kama watu wamekupa jina, wanakusikia, wanakufuatilia, si jina mbaya, nikasema tu ni sawa. So nikawa Ann Njogu mtoto wa mama. Na likashika tu hivyo.
na likakubali, linalipa vizuri.
Nikakubali. Liko sawa. Mimi sioni ubaya wa jina lenyewe kwa sababu kama ni jina ambalo halifai ningekataa. But for now it's mother's child. Lakini baba yupo, baba yupo, baba yupo, ya baba yupo.
Yupo. Kwa hiyo umesema baba hana ubaya wote, akisikia kwamba unajiita mtoto wa mama anashangaa, ina maana kwamba mwanangu amenikataa, amenitenga au vipi?
Baba hana. Baba anajua namheshimu, nampenda zaidi, ananisikiza akipata nafasi na anajua kwamba sina ubaya. Ni mashabiki tu waliamua hivyo.
Ann mzawa wapi?
Kwetu ni Nakuru. Nilizaliwa kule sehemu za Thika, kule Thika Murang'a, nikawa na umri wa miezi 3, kisha wazazi wangu wakatoka kule Murang'a wakaenda Nakuru. Kwa hivyo sasa tangia nikiwa na miezi 3 nimekuwa kule sehemu za Nakuru. Mbona unashtuka? Ni kama ulikuwa unatarajia nitoke wapi? Unakaa umeshtuka sana.
Umenishtua kidogo.
Mbona?
Watu wengi wanajua Ann Njogu, alafu jina lenyewe wakisikia pengine Njogu. Kwanza Njogu unajua linamaanisha nini? Nimefuatilia.
Ni mnyama mkubwa, an elephant, yes.
Ni mnyama ndovu. Ann, karibu sana.
Asante.
Napenda safari yako Ann, na mwanzo ni kushukuru kwa kuitikia mwito haswa kuja ndani ya Ronny TV.
Yeah.
Na ukiangalia safari yako haswa kutokana na kule ambako umezaliwa, jina la mtoto wa mama, na haswa Ann, tukizungumzia sasa, tumeingia katika safari yako tasnia na fani ya wanahabari. Ann, ulijipataje katika tasnia ya wanahabari? Ni jambo ambalo pengine limezaliwa ndani mwako, ni kipaji kiko ndani mwako, ni talanta iko ndani mwako, ukaenda ukaichochea kupitia kwa masomo, ama hali ilikuwaje?
Safari yangu ya utangazaji, wacha niseme kwamba nikikumbuka nikiwa kama umri wa miaka 12, 11, 13, nikiwa darasa la 5, 6, 7, wakati ambapo mamangu mzazi ama hata baba angenituma dukani kwenda kununua sabuni, sukari, kitu chochote kile, kisha kile kitu kifungwe kwa gazeti, mimi singefikisha kile kitu kama kimefungwa. Nilikuwa nafungua, najipata kwamba nasoma, nachukua kama vile ambavyo naweza chukua hii, naweka sabuni kando, nachukua hivi, naanza kusoma kwa sauti ya juu. So nikaanza kupata kusikia kwamba sauti yangu si mbaya na niko na ile flow ya kuweza kusoma. Kisha nilipoenda shule ya sekondari, kuna mwalimu wa Kiswahili ambaye sijui kama ni talanta aligundua ama ni nini, lakini wakati wa fasihi, wakumbuka kwamba tulikuwa tunasoma vitabu, vile vitabu vya fasihi and all that, eh?
Naam.
So yule mwalimu akiingia darasani every day, hata mwanafunzi mwingine ainue mkono juu eti anataka kusoma vile vitabu, anakataa, anasema hapana, kama hautaweza kusoma kwa ufasaha kama Ann Njogu, usisome tafadhali.
Wachana.
So I think kuna vile tu hiki kipaji kilikuwa ndani yangu. Sasa nikaanza kukichochea tu pole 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 pole. Nakumbuka wakati ambapo tukiwa kidato cha 4, wakati ambapo tulikuwa tunachagua zile kozi ambazo tungetaka kufanya chuo kikuu, kuna mwalimu ambaye aliniita kando akaniambia, Ann, mimi nafikiria kwamba ingekuwa bora ungechukua mass communication. Sasa unajua mass communication ilikuwa inaunganisha vitu vingi sana. Unasomea redio, utangazaji wa redio, unasomea uandishi wa gazeti, unasomea mambo ya televisheni. Nikamwambia ni sawa, sina shida, na nikajaza kuingia chuo kikuu kufanya mass communication. Lakini sikuweza kuingia chuo kikuu kwa sababu ya itilafu za hapa na pale. Nilikuja kwenda private college baadaye, baada ya kusikia kwamba kuna msichana jirani pale ambaye alikuwa amefanya mass communication na alikuwa anafanya vizuri. So nikajipata kwamba niko Nairobi nasomea utangazaji, na sasa the rest is history.
The rest is history.
Yeah.
Na ukaingia katika orodha na vitabu vya wanahabari.
Ni ukweli.
Wanahabari tajika haswa.
Sijui kama nitajika, lakini
Ann, wewe ni mtajika, wewe ni mwanahabari mtajika. Nani asiyekujua Ann? Jina lako hata halihitaji kupigiwa kelele sana. Ukisema hata kabla hujamalizia Njogu, usema tu Ann, takuuliza mtoto wa mama.
I'm humbled. I'm very humbled actually.
Ann, umeteka shule nyingi haswa.
Na unapozungumzia safari yako, nakumbuka ni juzi kabla kipindi kizito hiki cha maambukizi ya corona, nilipata kuzuru shule kadhaa na sijui wanafunzi wananichukulia vipi, lakini wengi pengine wanafikiria kwamba tuko katika tasnia moja au tuko katika uwanja mmoja, tunafanya kitu pamoja. Wanasema ukifika fikisha salamu kwa Ann Njogu, mwambie tunapenda sana Staarabika.
Nashukuru. Nashukuru, nashukuru.
Ann, sifa za aina hiyo wakati ambapo unasikia zinatamkwa, zinalimbikizwa kwako, haujawafikia. Unajua nikizungumza hivyo ni kaunti ya Trans Nzoia, Cherengani kule milima ya Cherengani.
Trans Nzoia. Okay.
Sijui unawachukulia vipi ama unajiona ukiwa katika nafasi gani mwanzo?
Wakati ambapo nasikia kwamba watu wakiwa mbali Trans Nzoia, Lodwar, Turkana wanatumana salamu kwa mtu ambaye hawajamuona, ni kumaanisha kwamba kile ambacho unakifanya ni kitu ambacho kwanza kimekubalika na jamii. That's how I take it, eh? Ni kitu ambacho kimekubalika na jamii, na pia ni kumaanisha kwamba kuna mwito zaidi. Actually for me I call it purpose. I call it purpose kwamba ni mwito ambao Mungu amekuita nao, kwamba ametumia tu the radio medium, ametumia utangazaji wako ili ukaweza kufikia mamilioni ya watu. So I don't take it lightly. So yale maneno ambayo nayazungumza pale kwenye vyombo vya habari, nahakikisha kwamba ni maneno ambayo yakifika kwa mtu ambaye ananisikia ni maneno ya kujenga, ya kuelimisha, lakini si maneno ya kubomoa. So when I hear such things, najua kwamba Mungu anafanya tu kazi yake kupitia redio. Yeah, that's how I see it.
Shukran sana Ann. Na pia nami nakuombea na kutilia dua uendelee kuwa bora zaidi, uendelee kuwa mwanahabari bora kama si bora mwanahabari.
Asante. Asante. Asante.
Ann, ni wiki nzito, wiki ambayo imekuwa na mambo mengi sana ukiangalia hashtag ambazo zimekuwa zina trendi.
Yeah.
Kiberiti Ann umekipata?
Kiberiti. Kiberiti sijakipata on a very serious note, eh. Lakini sasa mbona wanawake wanasema kwamba ukitumia kiberiti ile ash, lile jivu la kiberiti kwamba utaficha DNA ya mtoto. Jamani, it's not necessary.
Wanaume tunajiuliza hilo swali.
It's not necessary. Nilikuwa nasikiza daktari mmoja akisema kwamba the moment unaweka hicho kiberiti ama lile jivu kwenye sehemu zako za siri, unajiharibu. Kwa sababu kile kiberiti kina kemikali.
Kimetengenezwa kwa kemikali pia.
Kimetengenezwa kwa kemikali, na ile sehemu ya siri ya mwanamke jamani haifai kuwekwa chochote. Na sijui ni kwa nini wanataka kuficha DNA ya mtoto. Why would you want to do that? Lakini pia jamii na watu tofauti, eh? Kwa raha zao, nitasema kwa raha zao.
Unajua wanasema wanaficha mbona? Kwa sababu niliona dada moja akisema kwamba alipenda moyo wa huyo bwana, lakini sura haikubali.
Alipenda moyo.
Unaona?
Sura haikubali.
Sura haikubali. Ndio maana akaenda naye. Kwa hivyo akamchiti, tuseme hivyo, akamchiti mume wa mpenzi wake. Ndio maana akaenda akakubali kuzaa na Ronny kwa sababu alipenda moyo wa Ronny. Lakini sura ikawa imekataa. So kuficha sura sasa, mtoto asitoke akiwa anafanana Ronny, mume amuulize mbona mtoto anafanana na
Lakini hebu niulize, si Mungu ndiye anapeana sura? And you know, just like they say, beauty is in the eyes of the beholder. Huyu ambaye unamwangalia unasema kwamba hana sura, I'm telling you, ni mzuri kwa mtu mwingine. So haya mambo ya kusema kwamba huyu hana sura, huyu hana sura, who made you the judge? No. Nani ambaye alikufanya judge? Kwa kusema kwamba sura ya Ronny haifai, ya huyu haifai. Watu waache hizo bana. No, watu waache hizo. Mungu ndiye muumba. Yeah.
Kiberiti kiachwe kando.
Kiberiti, watu waachane na viberiti.
Na ni wanawake.
Waachane viberiti.
Huyu ni Ann Njogu ananivunja mbavu, ananikeketa maini bila shaka. Mtazamaji, tukumbuka kufikia hapo kwa kiberiti ndio tunachukua pumziko fupi, lakini niendelee kukumbusha kwamba tunakujia moja kwa moja kutoka katika hoteli na makazi mandhari ya Level 7 Lounge katika barabara kuu ya Mombasa Nairobi, katika jumba la Next Gen Mall. Kumbuka ukifika hapa unapata kutulizwa nafsi yako ama ukipenda tumbo lako litapata kutulia, hasa kutokana na kile ambacho unahitaji kwa kutegemea na afya yako jinsi ilivyo. Zuia, maana hii ni runinga Ronny TV, endelea kunata umuhumu, tunarejea muda si kitambo kwa haya na mengi zaidi. Ni kiberiti kimenilazimisha kwenda pumziko kidogo na Ann Njogu ambaye kidogo ananimaliza na anasema binti zetu, dada zetu, jamani, msijaribu, msijitese, msijisumbue. Mwenyezi Mungu ndiye anapaka watoto rangi na kuwapa sura. Kwa hivyo msipaniki, kila kitu kitakuwa sawa.
Ann Njogu.
Yes.
Kwa mara nyingine tena karibu.
Asante.
Nzuri. Umesema Instagram tunauza sura na sera.
Sioni haja ya kuuza sura. Wajua, okay, I don't know. Kuna vitu ambavyo vinasongezwa na watu wenyewe. Inalingana, Ronny, what are your values? If wewe ni mtu wa kuuza sura, then utauza sura. Lakini kama wewe ni mtu wa kuuza sera, utauza sera. Kama sura uko nayo unataka kuiuza ni sawa. But why, mbona uuze sura?
Maamuzi ni yako.
Maamuzi ni yako, it's up to you actually. Maamuzi ni yako. Wewe unataka kuuza nini wewe?
Sera mama.
Sasa.
Umenipata kweli. Na pia nami kwenye mitandao ya kijamii ukiwemo ule wa Facebook ni Ronny Reagan, Facebook page Ronny TV, YouTube Ronny TV, Instagram @RonnyReagan5 na Twitter @RonnyReagan10. Na wale ambao wanapenda masuala chini ya maji unaweza kunipata kupitia email yangu ya ronnyreagan5@gmail.com. Ukifika hapo bila shaka tutakuwa tunazungumza. Ann Njogu, kuna jambo ambalo hivi sasa tunapozungumza limezua hali ya sintofahamu na mtafaruku miongoni mwa jamii. Kumekuwepo na video ambazo au picha za uchi ambazo zimekisiwa kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwa ama taifa letu, majirani zetu, nazungumzia Tanzania, akina Rayvanny jamani.
Akina Rayvanny.
Ulichukulia vipi Ann?
Mimi sijaziona. Hamna haja ni kudanganya kwamba nimeziona. Ni za anaitwa nani huyu mwanamuziki, si Rayvanny?
Naam, walikuwa
Konde Boy, si ni Konde Boy?
Kwa hivyo kuna zile picha ambazo zilisambaa Walikuwa na picha za ule binti ambaye Kajala, wanasema kwamba hawajui la jambo lilikuwa ni lipi, lakini ina maana kwamba Ann nikikosana nawe leo hii na niliwahi kuchukua picha nawe mahali ama video, kwa hivyo nikitaka kumaliza kisiasa
za uchi. unaanika uchi wangu. Na ndio maana nikakuuliza Reagan, maadili yako ni gani? Ni nini ambacho hukusukuma kila asubuhi unapoamka? What values drive you? Because kama kuna yale maadili ambayo yanakusukuma wewe kwamba huwezi ukamharibia mtu jina, you will not do something like that. You understand, eh? Lakini wakati kama huu wa mitandao ya kijamii, watu wanatafuta kiki kwa njia tofauti. People are looking for publicity in different ways. Kuna watu ambao anajua kwamba hana kingi cha kuoffer watu, the community, eh? Anajua kwamba nikitoa uchi wangu nita trend, watu watanijua. Lakini kuna watu ambao wanajua I might not offer my nakedness, eh? But hata kama nitafuatwa na watu wawili kwenye Instagram, hata kama nitakuwa na mtu mmoja ana like post yangu pale kwenye mmoja tu, but ujumbe wangu nimeutoa pale nje. Sijui kama ushaiona watu ambao they are top journalists in the country. Na nitataja mmoja ambaye anaitwa Joy Doreen Biira. She used to work for KTN.
Binti ametulia kweli.
Exactly. Ni mwanahabari ambaye alikuwa anafanya kazi pale kwenye KTN. Mrembo, ana sura, anajua kuvalia, anajua fashoni, lakini sasa ukimwangalia, namfuatilia sana pale kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia kile ambacho anakizungumza pale ni mambo ya kujenga jamii.
Biashara,
Anazungumzia mambo ya biashara, mambo ya teknolojia, utandawazi. Utampata ako kule sehemu za Nyeri akizungumza na wakulima wa kahawa. Na ukiangalia post zake pale kwenye mtandao, mimi sijaona mamilioni ya Wakenya waki like, actually millions of people following her and liking her, but her content is speaking about the values, zile values ambazo wako nazo. Sasa wewe, maadili yako nini ambacho hukusukuma? What drives you? Are you doing what you're doing for following, for likes? Hata kama utakuwa unapoteza jamii. So it's up to you. Uamuzi ni wako pia.
Unajua, kusudi la mimi kuuliza hilo swali ni kutokana na kipindi ambacho nakiendesha cha Staarabika.
Yes.
Na Staarabika ni kipindi ambacho binafsi mwenyewe najivunia. Kwa sababu gani? Kina umuhimu wake, kina falsafa yake. Ni kipindi ambacho kimebeba maadili mengi sana ya jamii.
Ann, wewe unazungumza na vijana.
Yes.
Unazungumza na wazee, unazungumza na wanandoa, unazungumza na wanarika, unanipata? Na maswala, ndio maana nika introduction yangu ama kitambulisho changu wakati ambapo nilikuwa nasema, nilikuita kuwa wewe ni jasiri wa misimamo mikali katika jamii. Na nikasema wewe ni hasidi na adui wa maovu.
Na haya maovu unapata akina binti wametelekezwa sana katika jamii kupitia njia moja au nyingine. Na kipindi chako unapata wakati mwingi, wakati ambapo unapatiana ushauri pengine kwa yule kijana ama huyu mama ambaye amepitia hali moja au nyingine, Ann, kinalenga sana ule msimamo kuonyeshana kwamba wewe unapigania sana jamii.
Yes. Yeah.
Ndio maana nikauliza hili swali. Ann, changamoto zipi ambazo unakumbana nazo hasa wakati ambapo kama Ann nikuchekeshe, Ijumaa nilicheka. Ijumaa wakati ambapo nilisikiza kipindi chako nilicheka zaidi. Kuna huyu mama ambaye ulimpigia simu ka hello. Badala achukue tu simu aseme hello, ninazungumza nani? Nilisikia akisema wewe ni nani? Na ukapandwa na mama tulia.
Nakumbuka. Kwa hivyo sasa unauliza changamoto ambazo huwa nazipitia.
Ni changamoto zipi Ann unapitia kuhandle situation kama hiyo, hali kama hiyo? Unajua ni kupatanisha watu sasa ambao wamekosana, wametengana.
Ni ukweli.
Unapata wametalakiana.
Ni ukweli.
Wanataka kurejea pamoja.
Yeah. Wakati mwingine changamoto ambazo napitia ni kwamba wakati ambapo napata kijana kama wewe ambaye pengine amekosea babake mzazi, anataka niwalete pamoja. Kijana amevunjika, amenyenyekea na amekubali kwamba alimkosea babake. Sasa mimi nikimsikiza yule kijana nasema ningekuwa babake ningekubali tu kumsamehe. Lakini sasa kwa ule upande mwingine nikimpigia babake simu ama mamake, mimi nashangaa kwa sababu there is no cooperation. Hataki kunisikiza, hataki kumsikiza kijana. Na kijana namwambia, baba, mimi najua niliiba mahindi yako, baba najua niliuza redio, nikauza sijui televisheni, nikapotea nikaenda Mombasa, mimi naomba baba unisamehe. So changamoto ambazo napitia ni kupata watu ambao hawana inaitwaje uvumilivu wa kukusikia kwanza, the patience to listen to you, then they are not willing partners. You know, reconciliation and dialogue si ya mtu mmoja. So siwezi nikazungumza mimi na huyu kijana peke yake, lazima pia nihusishe yule ambaye amekosewa. So ukipata mtu ambaye hataki kukusikiza Regan, inakuwa vigumu sana. Na ukumbuke kwamba muda wa redio ni mchache, so pia muda ambao niko nao
Unapatiwa masaa mawili pekee ama masaa mbili pekee.
I have 2 hours on radio. So kuweza kusuluhisha haya maswala kwa muda kidogo ambao umepatiwa inakuwa ni changamoto, kwa sababu huyu hataki kuzungumza, mara network ni mbovu, mara huyu amenyamaza, amenuna, amekasirika. So inakuwa vigumu sana kupatanisha watu wakati mwingine. But all in all, kile kidogo naweza kufanya, nashukuru Mungu.
Na pia Ann, ni kushukuru mwanzo kwa kusema kwamba kuna baadhi ya hawa wanandoa, wanarika, huyu mama, huyu baba, huyu mtoto ambaye walikuwa wamekosana na ukapata mtoto pengine ametoka kwa familia ameenda. Wengi nimesikia ama nimeona kwenye mitandao ya kijamii hasa ule wa Facebook, wakikuja kwa posti zako wanakomenti wanasema kwa ule ushauri uliotupa tumerejea pamoja. Unajivunia nini Ann ukisikia ama ukiyaona maoni kama
Maoni kama yale? Wakati ambapo naona maoni kama yale, watu wakisema kwamba ulinishauri Ann Njogu, nilikuwa nimekosana na mume wangu tukarudiana, kwa sababu kuna wale ambao wananialika kwenye harusi, watu walikuwa wamekosana, naambiwa Ann Njogu ulitupatanisha, karibu harusi yetu, mama alikuwa amenifukuza, nimerudi nyumbani, ninafurahi. Nakumbuka marehemu mamangu alikuwa mtu wa kupatanisha watu pale kwenye kijiji, na si ati ni mambo ambayo alisomea, lakini I think ni talanta tu ambayo Mungu alimpatia. So when I see people coming back together like that, I'm just happy. Nasema ninafanya ile kazi ambayo nilikuwa nafaa kuifanya. Sijipigii debe mimi mwenyewe. Actually ni watu wengi sana ambao wamesameheana na wamekuja pamoja. Ni wazazi wengi sana ambao wamewasamehe watoto wao, hata watoto wakarudiana na wazazi wao. Even employers wamesamehe employees. Na sijivunii mimi, nasema kwamba najipiga kifua na kusema ni kwa sababu ya ushauri wangu. No, I'm happy that we are healing the society. Na hii ndio journalism ambayo mimi husema kwamba ni ule wanahabari ambao it is journalism for social change. Si journalism tu kwamba ukienda hewani, cheza mziki, watu wa dance, watu wa jasho, then at the end of the day ni impact gani ambayo umekuwa nayo katika jamii. Mimi sitaki kiki, kiki ikija ni sawa, nikitrendi ni sawa, Ronny Regan, and I'm telling you from the bottom of my heart, ile journalism ambayo mimi naitamani, ile ambayo nafanya si ya kiki, lakini ile ambayo inabadilisha jamii at the end of the day.
Ann, mbona Staarabika na si kipindi kingine, ulijipata mwanzo vipi kwenye Staarabika?
Kwenye Staarabika.
Unajua wengi wanasema, na hata binafsi pia nami nitakueleza kwamba
Ann, sura yako ni TV ama ile mnaita TV face yako inakubali kabisa, kamera kama hizi inakubali vizuri. Kama mwanzo simpigii mtu upato au kampuni yote lakini au shirika lote lile, lakini pale ambapo upo Ann, kwenye kichupa cha KTN News, Ann, kamera zinakukubali kweli. Mbona ukubali kwenda kwenye Staarabika na redio na mbona na si runinga?
Mbona si runinga? Kila kitu na wakati wake, Ronny. Kila kitu na wakati wake. Wakati ambapo nilisomea utangazaji, nilisomea utangazaji wote. I can be on TV, I can be on radio. Sipendi kuandika sana, but I can train myself on how to write. Eh? So wakati ambapo nilipata kazi pale KBC, nilipewa kipindi cha usiku kufunga stesheni kuanzia saa ngapi? Saa 5 hadi saa 7 hivi, saa 1 hadi saa 6. Ni usiku ndio, kwa sababu nilikuwa mgeni. Sasa sina tajriba yoyote ya utangazaji, because vipindi vya asubuhi vya mchana vinahitaji watu ambao wako na tajriba. Sasa usiku kidogo ni kama watu wamelala, hakuna mambo serious. So nikafanya kile kipindi kwa wiki kama 3. Kisha yule ambaye alikuwa mkuu wa stesheni, Sophie, alikuwa anaitwa Sophie Kilei, akasema hapana, huyu mrembo huyu anasikika kama anaweza kuwa mzuri pale kwenye breakfast show asubuhi, because yale mambo ambayo anazungumzia ni mambo mazito, because current affairs kidogo nilikuwa naelewa, nilikuwa nafahamu wa vile ambavyo masuala yanaendelea katika ulimwengu. Akanipeleka kwenye kipindi cha asubuhi breakfast, eh? Kwa hivyo sasa ni kurauka kuanzia saa 11 hadi saa 4 mchana. So breakfast nimefanya KBC. Then nikafanya breakfast kwa kipindi cha mwaka moja unusu, nikapata familia yangu, so nikapata ujauzito. Nilipopata ujauzito sasa singerudi pale asubuhi saa 11 kwa sababu mtoto wa miezi 3 jamani, unaachia nani? So nikapatiwa lighter duties, you remember Ann Waiguru, lighter duties, eh? So nikapatiwa kipindi cha mid morning kuanzia saa 4 mpaka saa 7 pale KBC. Singefanya kwa muda mrefu kwa sababu shirika la Standard likanipoach, wanasema poaching, eh? Wakanipigia simu wakahitaji services zangu hapa Standard Media Group, eh? So kuja hapa nikapewa kipindi cha Maisha Jioni. That time kulikuwa kinaitwa Mishemishe, nilikuwa nafanya na Mwashumbe. Sasa kufika pale wale ambao ni wakubwa, tukafanya kipindi na Mwashumbe na kikawa kizuri, kikawa kizuri. Sikujipigia debe, lakini kama ni kizuri ni kizuri.
Ni kizuri.
Kipindi kikawa kizuri. Lakini sasa ile management ikawa inaangalia, ikasema wakati ambapo Ann Njogu anafanya mid morning kumshikilia mtangazaji ambaye alikuwa akishikilia kile kipindi cha mid morning, numbers zinakuwa sawa, watu kipindi kinakuwa sawa.
Kampuni ikaanza sasa kupima maji na unga.
Akiwa jioni na Mwashumbe, she's a strong personality. Mwashumbe is a strong personality. So kile ambacho tutafanya, tutamtenganisha Ann Njogu na Mwashumbe. Mwashumbe abaki jioni, Ann Njogu aende wapi? Mid morning, kwa sababu masuala ya jamii anayarticulate vizuri. So finally nikaweza kufanya Staarabika, kipindi cha saa 4 sasa mpaka saa 6. Na umeuliza kuhusu TV. Watu wengi huniuliza hivyo, kila mtu, mbona Ann Njogu hujaingia kwenye TV?
Napenda hii safari nzuri kweli.
TV was not my first love. Siwezi nikasema kwamba ati vile ambavyo wale wanafunzi wa journalism wanasema I want to be on TV. No, sitasema kwamba I've always wanted to be on TV. But kuna wakati unafika sasa unasikia kwamba the next level you have to have different skills. Uwe na skills za radio, uwe na skills za social media, uwe na skills za kichupa, za televisheni. Na sasa hiyo ndio sasa hatua ambayo inakuja sasa. I think now we should do.
Unaelekea penye
I think sasa time is ripe. Wakati unafaa.
Ulikuwa nakumbuka ulifungua runinga yako pale kwenye YouTube. Ann Njogu. Na watazamaji wakawa wamependa sana safari hiyo, Ann. COVID ikaingia.
COVID ikaingia.
Ann pia naye akaamua kwenda chini ya maji. Ilikuwaje, Ann?
Nilifungua channel yangu ya YouTube kwa sababu just like I say, masaa 2 ya redio hayatoshi. It's not enough for what I want to do for the society. Na kama Mungu amekupatia kipaji, then utilize that talent. Just like the late Myles Munroe alisema, go to the grave empty. Eh? Usije ukafa na talanta ni nyingi, kuna kitu ambacho unaweza kufanya katika jamii. So nikaamua let me have a YouTube channel. Lakini sasa kwa sababu ya corona, jamani, huwezi ukafanya interviews because nilianza 2019 ikiisha, watu hawezi tangamana.
Watu hawawezi alikana, hawawezi tangamana.
So kidogo Nikatulia tulia, lakini things are looking up. I should be starting my journey again. Nitarejelea kushoot zile videos, eh? Itakuwa sawa, usiwe na wasiwasi, itakuwa sawa.
Itakuwa nzuri. Yeah. Kwa hivyo umesema pale kwenye KTN News utarajie nini?
Ah, sijasema KTN News. Usiweke maneno mdomoni mwangu Regan, eh? Sijasema KTN News, eh? Mahali popote pale, lakini sijasema usiseme KTN News.
Mahali popote pale.
Mahali popote pale, lakini vizuri, ni vizuri even to get skills on TV. Ni vizuri. It's good to try different things, eh? I believe in growth personally. I believe in growth kwamba leo unaweza kufanya redio, kesho unaweza kufanya runinga, wakati mwingine social media, wakati mwingine unaweza andika. The journalism that we have right now calls for you to be 360. And that is what I believe in. Mimi siamini kwamba kufanya kitu kimoja, mbona ufanya kitu kimoja? Talanta Mungu amekupatia nyingi. Zifanyishe kazi.
Kufanya kazi na mzee Babu wa Kasiaka na Gathoni.
Yes.
Unajua kilikuwa ni kipindi cha watu watatu. Mtoto wa mama Ann Njogu, Princess Gathoni na Babu wa Kasiaka.
Babu wa Kasiaka.
Safari ilikuwaje? Unajua ni mzee ambaye Unamuelewa?
Yeah. Namuelewa. Ni mzee Babu wa Kasiaka, nimefanya kazi naye kwa kipindi cha miaka kama mitano. Miaka mitano. Then katika mwaka wa tatu tukapata Gathoni, our new baby, kwenye show ya mid morning, eh?
Last born.
Yeah, last born. Babu is a very philosophical man. Ni mzee ambaye ako na falsafa zake za maisha, filosofia, na nimekuja kuziheshimu. Ni yule mzee ambaye akizungumza unakaa unamsikiza. Ronny Reagan ni mzee ambaye hufai kuwa na ubishi naye, hata kama hautamuelewa na hata kama hamtapatana kwa mambo mengine, lakini unamheshimu tu na audience yake inamheshimu vile alivyo kama Babu wa Kasiaka. Now having Gathoni in the show, Gathoni is very bubbly. Akona mioto, akona, she has good energy. She has good energy, akona hype. Wajua, cause mimi naweza kuwa serious, I can be serious if I want, eh? So having Gathoni on board, is good in a break, you know, that seriousness kidogo, we can dance kidogo, tunaweza kucheka kidogo na inakuwa sawa. She has good energy. So far so good and I like it.
Umeipenda?
Ah, nimeipenda. Nimeipenda sana.
Chemistry imekubali.
Chemistry imekubali.
Unasema wengi wa mashabiki wepi Gathoni yuko wapi?
Yeah.
Ukipotea hata siku moja tu.
Yeah.
Mimi husikiza mara nyingi hata kumsi matusi.
Yeah.
Mimi mara nyingi husikiza sana vipindi vyenu.
Asante.
Na sina sababu ya kutokusikiza kwa sababu binafsi mwanzo najifunza kutoka hapo. Kiswahili changu kinanolewa na nyinyi.
Yeah.
Maadili yangu yananolewa na nyinyi. Ushauri wangu ama ushauri wenu kwangu haswa ndio unanipa sababu ya kuendelea kusonga na kuendelea haswa kuleta mahojiano kama haya kwenye runinga ya Ronny TV, angalau pia nami ule ujuzi, maarifa ambayo mnanipa niwapatie hawa vijana ambao hawajaweza kufikiwa kwa njia moja au nyingine. Yule mama ambaye anatizama kutoka pengine mlima kule Turkana,
Kanamkemer. Yes, na wajue Kanamkemer ya.
Unapata vizuri wakati ambapo mnatangamana nasi kupitia kwenye redio, kupitia kwenye runinga, kwenye mitandao ya kijamii. Yaani mnatuvutia kweli.
Tunashukuru, tunashukuru.
Mnatuvutia kweli.
Yeah.
Na mmetusimamisha wengi. Nitasema Ann, binafsi ningekuwa nimepoteza tumaini la maisha kwa njia moja au nyingine, lakini kutokana na nyinyi
Watangazaji wa redio
najivunia.
Na tunashukuru kwa sababu kufuatwa na umati mkubwa wa wasikilizaji kama nyinyi, we don't take it lightly, eh? Tunashukuru sana.
Unajua sijakushangaza. Wacha leo hii nikushangaze kwenye runinga Ronny TV. Mtazamaji ambao unatizama sasa hivi kwenye kiwambo kichupa cha runinga Ronny TV, kwa heshima na taadhima niseme kwamba Ann Njogu mtoto wa mama ndio sababu na kiini haswa cha Ronny Reagan kuanzisha runinga ya Ronny TV. Aliniambia kwamba Ronny, sauti unayo, nidhamu unayo, heshima unayo, kwenye mitandao unajituma, mbona usianzishe kitu? Kuna YouTube, kuna Facebook unaweza enda live, kuna Instagram unaweza enda live. Nikaenda nikakaa chini nikajifikiria, nikajiita mkutano, nikajishauri, nikajiongelesha na nikaanzisha runinga ya Ronny TV kwa ushauri na saha wa Malkia Ann Njogu. Kama si corona, Ningempiga busu
jamani,
Utakuwa umekosea. Utakuwa umekosea. Aha, nashukuru.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Hii runinga ilianza kwa sababu yako, si mimi.
Hata sikujua kwamba ulianzisha kwa sababu ya yale mazungumzo ambayo nilikupatia.
Naam.
Lakini inaonyesha kwamba we ni mtu ambaye ukiambiwa unasikia. Ukiambiwa unasikia. Kwa sababu ni wengi ambao unaweza kuambia Ronny, lakini kutekeleza utasema ananiambia, hajanipatia resources, hajanionyesha vile ambavyo nitafanya, lakini wewe ulisikia na ukatenda. So you're different from the rest.
Anubarikiwa sana.
Asante.
Ulikuwa kwa haraka, ulikuwa umeshamaliza show, ndio unaondoka, tumekutana pale kwenye lango kuu.
Lakini ukaniambia naomba tu dakika 5 zako. Mwenyewe ukaniomba dakika,
Na mimi natamani hata ungesema ni saa
tupige. Lakini ukaniambia nataka ufanye 1 2 3.
Asante.
Na
Ningekuwa mwenye fadhila ama iwapo singekualika Ann, ningekuwa nimejikosea sana.
Asante, asante.
Sasa unaona ulianzisha runinga.
Ni ukweli. Sasa mimi nipo ndani. Na hata sina wasiwasi. Nashukuru Regan.
Anubarikiwa sana.
Asante.
Ani hivi sasa unapoangalia pale ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Na falsafa zako Ann, ushauri wako haswa kwa huyu kijana ambaye anakutizama sasa hivi kupitia kwenye runinga Ronny TV. Utamshauri vipi?
Kwa kipindi kirefu, na sio siri, si siri ama si kuongea vibaya, lakini vijana wametumika vibaya na wanasiasa. Wametumika vibaya na wanasiasa. Na hicho ni kitu ambacho kimezungumziwa sana sana. Na sijui kama vijana wako na ile ari na wako na ule uzito wa kuresist kutumika vibaya, Ronny. Najua kuna yule kijana ambaye anaweza kunitazama pale kwenye runinga na kusema kwamba Ann Njogu, unasema hivyo kwa sababu wewe hauhitaji 100 mwanasiasa, hauhitaji 200 ya mwanasiasa. Lakini sasa wakati ambapo unatumika vibaya, jamani, hadi kufikia kwamba polisi anaweza kutoa ile tear gas, Aitupe kwako wewe kijana, jamani, it's high time that tusikubali kutumika.
Aitupe kwako.
Jambo la kwanza. Kitu cha pili, I think it is high time that also sisi kama vijana tujitokeze katika nafasi za uongozi. Tujitokeze tu, kwa sababu we keep saying kwamba uongozi wetu ni wa kesho, but mimi sioni kesho. Why not today? Ile tu nyadhifa kidogo kama ni MCA, lakini usijitokeze kwa sababu wataka kula. Kwa sababu viongozi wengi unajitokeza because you want to eat, eh? Jitokeze kwa sababu wewe ni kijana ambaye umeona shida ya vijana wenzako, umeona shida ya wamama, umeona shida ya wazee, shida ya watoto, unataka kuleta sera because leaders make policies and those policies zinaleta mabadiliko katika jamii. So watu vijana wajitokeze wawanie nafasi za uongozi, kama ni katika wadi, katika the county level, national level, vijana wajitokeze na wawanie nafasi za kazi. Na wale vijana ambao ni viongozi, because we have young people who are leaders, tafadhali, kama tumeona mfano ambao si bora kwa wale ambao viongozi wapo, why don't we decide tuwe vijana tofauti, vijana viongozi tofauti? So with the general election that is coming, let's choose to be very very different. Tuamue tu tuwe watu tofauti, Ronny, na itakuwa sawa. Yeah.
Ann, kuna huyu kijana ambaye anakutizama sasa hivi, haswa binti huyu, na anatamani kuingia kwenye tasnia na fani ya wanahabari, anataka kuwa kama Ann, lakini changamoto si haba upande wa kwake, mambo yamemuia magumu pengine kwa njia moja au nyingine. Utamzungumzia vipi? Utamshauri vipi? Utamweleza kipi afanye nini ili afike mahali ambapo yupo, ambapo kwa sasa hivi?
Yeah. Anataka kuwa kama mimi mtangazaji wa redio.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Mimi sitaki awe kama mimi, nataka awe bora zaidi.
Unajua wanasema nataka niwe kama
No, no. Why do you want to be me? Be even better. Be even better. Fanya hata vitu vikubwa, hata kuwa hata zaidi yangu.
Kuwa zaidi ya Njogu.
Kuwa hata zaidi yangu, because ukiwa kama mimi umejilimit. So you're using Ann Njogu as inaitwaje, the limit. Usiwe kama mimi, enda zaidi yangu. Wakati ambapo tulikuwa tunaanza, Ronny, sidhani kama social media ilikuwa na mchipuko vile ambavyo iko nayo nao sasa. Unaweza kosa kupata kazi kwenye mainstream media. And I'm saying that kwenye mainstream media, but you yourself, if you want to do journalism, si lazima utangaze kwenye redio ama uwe pale kwenye televisheni. Wewe mwenyewe uko na TV yako, sio? You have your own TV. Actually, you're the perfect example. Wewe ni yule mfano ambao unafaa zaidi. Hauko Radio Maisha, Hauko KTN News, lakini unafikia watu na utaendelea kufikia watu. So hebu jiulize wewe ambaye unataka kuwa kama mimi, kile ambacho kinakusukuma kuwa mwanahabari ni nini? Is it for social change? So kama changamoto zipo, jitume wewe, be a brand yourself. You have a Facebook page, you have a Twitter account, you have Instagram, you have a phone. Oh, no, you see these gadgets ambazo tuko nazo? These gadgets are very very powerful. Lakini zikitumiwa vizuri. Wacha kutumia simu yako vibaya. Kama wataka kuwa mwanahabari ambaye anaweza kuleta mabadiliko katika jamii, use your phone very well. Stories are everywhere. There are issues everywhere to be addressed. Ona, tumia status yako ya Facebook kidogo kidogo unapata followers, unajijenga pole pole. If you want to be a writer, si lazima uandikie gazeti la The Standard.
Anza kwenye mitandao.
Anza kwenye blog. There are blogs. There are blogs. Start your own blog. And me, I know there are people, Ronny, kuna watu ambao hawakuanza kazi KTN, hawakuanza kazi Radio Maisha, but kwa sababu wali amass, wakapata following. So now the media houses, they look for you because they can see you have something you can offer them. So start where you anza mahali ulipo. Tumia kile ambacho uko nacho kidogo. Wewe kama ni mwanamuziki, huwa napigiwa simu sana na wale ambao ni vijana artist, eh? Anasema sasa Njogu, mimi nitafanya nini jamani? Muziki wangu uchezwe Radio Maisha. But you know,
Ani kukatiza kidogo, ukizungumzia mwanamuziki, mwelekezi wangu wa kipindi ama ukipenda producer assistant.
Oh, ni mwanamuziki, eh?
Na aliacha, sijui mbona alikoma.
Mbona alikosa airplay ama? Alikosa airplay.
Anataka iletwe Radio Maisha.
Sure.
Sijui.
Yeah.
Mtazungumza pembeni.
Tutazungumza pembeni, lakini si lazima ichezwe Radio Maisha kwa sababu kila stesheni iko na sound. Every station has its sound, eh? Kwa mfano sasa ukiangalia kama Radio Maisha tuko na sound yetu, African Contemporary Music. So if your music is not falling within that category, uende ukakosa kuchezwa kwenye Radio Maisha. Unajua?
Lakini haimaanishi sasa ufe moyo.
Haimaanishi ufe moyo. Kuna podcasts, there are iTunes, you can put your music there kwenye mtandao, and with the time, but the consistency and persistence, pole pole, at the end of the day utapata ile following ambayo unataka. Yeah.
Yaani hivi sasa umegrow kwenye Facebook, umegrow, ana account yako naiona inapendeza kweli, mpaka ushapatiwa ile inaitwa verification, eh?
Social media influencer of the year 2020. Yeah.
Ann ulitamba ilikupata jana, kuna mabinti wengi. Unajua Ann, nikushukuru.
Yeah, asante.
Si matusi. Ann, hauposti uchi wa kama ukiwa nusu uchi, hauna madoido, hauna madaha, hauna miondoko. Wewe heshima yako hiyo tu inakuweka katika ile nafasi. Inakuwaje, Ann? Wewe wakati ambapo wengi wetu tunafikiria kwamba sasa tukiweka picha nusu uchi basi ndio tunajiuza.
Wataka watu waone uchi wako?
Hii ndio tunafanya.
Mbona, but I thought private parts are supposed to be private.
That's why they're called
Not a public beach. Unajua beach ni ya kila mtu. Kila mtu anaweza ingia, atoke, aogelee, aingie, atoke, but mambo private jamani, it's meant to be private. Na ndio maana inaitwa private.
Private.
I think wakati mwingine ni malezi. Umetoka wapi? 'Cause my socialization, vile ambavyo nilikuwa mimi, kuna baadhi ya mambo ambayo haingekuwa tolerated kwetu nyumbani. I grew in a very strict Christian background, eh? Sasa yale malezi kidogo yakanishape. Hata ukiingia kwenye media hautapatapi. Hakuna kitu ambacho kina kumove. Eh? Eti kwamba ukienda na gari fulani lazima upige picha au post, watajuaje kwamba uko na gari aina hii, watajuaje kwamba umesafiri umeenda. Kuna wakati nilienda nchi ya ng'ambo mahali, eh? Sikuposti, sioni haja hata ya kupiga picha, sioni. Sasa niliporudi kazini, kuna mtu aliniuliza, yani Ann Njogu, ulikuwa umetoka nje ya nchi na hukupiga picha. Sasa mimi nashangaa kwa sababu that is my private affair. Sioni ni ya nini, Ronny Reagan. I think ni malezi pia.
Ni malezi.
Inalingana na malezi na kile ambacho kinakusukuma.
Wale kukutambua social media influencer.
And what drives you? What drives you? What do you want to be remembered for? What are you communicating? What are you communicating? What do you want people to know you for? Si kwa mapaja, kwa uchi. I don't want to be known that way. No, sitaki.
Ann, nikisema kwamba ningetamani sana na imekuwa ni ndoto yangu kufanya kazi na Ann. Haijalishi itakuwa ni wapi, mahala popote ambapo Ann utakuwa. Wacha ijulikane kwamba ningependa sana, ningetamani sana. Ni ndoto yangu kufanya kazi nawe siku moja, angalau umekuwa mlezi bora. Na tukifanya kazi pamoja, nani ajuaye?
Nani ajua? Mungu ndiye anajua.
Nani ajuae?
Mungu ndiye anajua ya kesho.
Ann Njogu anasema Mwenyezi Mungu ndiye ajuae ya kesho, na kila siku tunakueleza kwamba mtangulize Mwenyezi Mungu. Ann Njogu, ikiwa ni siku ya Jumapili, siku ya leo tunakuwa na kitengo cha sekunde 15 hadi 25 cha kumuishia happy birthday msikilizaji, mtazamaji wetu kwenye runinga Ronny TV. Na mgeni wetu wa leo ambaye anazaliwa leo hii ni mwanahabari katika runinga ya Citizen TV, kama sitakosea nitaje tu, hatuna ubishi, hatuna uzushi, anaitwa Njoki Chege. Ni mtangazaji kwa lugha ya ishara.
Ya ishara.
Njoki Chege anazaliwa leo hii. Na ningependa umuimbie Ann.
Kuimba ama kusema tu happy birthday?
Ni jukumu lako wewe, ndio unajua kama utaimba ama
By the way, namtazama sana Njoki Chege. I know her, I see her on Citizen TV by the way. Anafanya kazi nzuri sana. So tuimbe. Happy birthday Njoki, happy birthday Njoki, happy birthday dear Njoki, happy birthday to you.
Bas. Happy birthday to you.
Happy birthday Njoki, have an awesome birthday. Take care.
Njoki Chege ama ukipenda Njoki Shehe. Raha umeipata, na pia nami Ronny Reagan na kutakia maisha marefu yenye baraka zake Mwenyezi Mungu unapoanza safari nyingine na hatua nyingine maishani. Mwenyezi Mungu akuhifadhi na kupe kila sababu ya kutabasamu. Tunapofika tama ya tamati, Ann Njogu, kwenye mitandao ya kijamii tukufuatilie vipi kabla tufunge?
Pale, alright, asante Ronny Reagan.
Naam.
Niko pale kwenye Facebook kama Ann Njogu, niko na fan page yangu. You can follow me and like the page. Pia niko kwenye Instagram kama Ann Njogu, on Twitter as Ann Njogu, and also I have a YouTube channel. Usisahau kusubscribe na bila shaka tuendelee kuimpact on our society. God bless you.
Asante, mimi naitwa Ronny Reagan, Facebook Ronny Reagan, Twitter @RonnyReagan10, Facebook page Ronny TV, Instagram @RonnyReagan5 na YouTube ni Ronny TV. Ukiendelea kutangamana nasi itakuwa ni bora zaidi. Tunafika tama ya tamati. Mgeni wetu wa wiki ijayo inshallah mtakuwa mnaendelea kumjua zaidi, na tunasema heko na hongera kwa Ann Njogu kutenga muda nasi. Bila shaka imekuwa ni fahari yangu kutangamana nanyi hadi wiki ijayo, Mwenyezi Mungu akiridhia. Endelea kunata ndani ya runinga Ronny TV, maana hapa ndipo.